Taarifa kubwa jioni hii hapa tunaambiwa kwamba Ukraine imepokea ndege za kivita chapa ya F-16 kutoka nchini Marekani. Ukraine imepokea ndege hizo kadhaa za kivita chapa ya F-16 kutoka Marekani ili kuisaidia nchi hiyo katika vita vyake dhidi ya Urusi, wakati Moscow ikijibu kuwa itazidungua ndege hizo. Ndege za kivita za chapa F-16 zilizotengenezwa Marekani zimekuwa zikitumika mara nyingi katika vita kama chaguo la jumuiya ya kujihami ya NATO pamoja na vikosi vingi vya majeshi ya anga kote duniani kwa miaka 50 sasa. Rais wa Marekani Joe Biden alitoa ruksa kwa ndege hizo za kivita kupelekwa Ukraine Agosti mwaka wa 2023. Wanakuambia Ubelgiji, Denmark pamoja na Uholanzi nazo pia zimedhamiria kuipa Ukraine ndege aina hiyo katika miezi ijayo. Mataifa ya Magharibi yaliahidi kuipa Kiev ndege hizo na sasa baadhi zimewasili, kwa mujibu wa maafisa wa serikali ya Marekani na Ukraine waliothibitisha kupokelewa kwa ndege hizo ambazo zimekuwa ni moja ya ajenda muhimu kwa rais wa Ukraine Zelensky. Msemaji wa ikulu ya Urusi baada ya taarifa za kuwasili kwa ndege hizo za kivita za Ukraine, hata hivyo, amesema kwamba hazitaleta mabadiliko yoyote katika uwanja wa vita. Peskov amebainisha kwamba hakuna kidonge wala tiba ya miujiza kwa jeshi la utawala wa Kiev. Ameongeza kuwa baada ya kufika kwa hizo ndege Kiev zitapungua na zitatunguliwa na zitavurugwa vibaya. Hayo yakijiri, aliyekuwa mbunge nchini Urusi Illa Ponomaryova amejeruhiwa baada ya shambulio la droni karibu na mji mkuu wa Ukraini. Mbunge huyo wa zamani alikimbilia nchini Ukraini na kupata uraia baada ya kupinga hatua ya Urusi kuitwaa rasi ya Crimea. Wakati huo huo, rais wa Ukraini Zelensky amesema kuwa Kiev haitaki China iwe mpatanishi wa mzozo wake na Urusi, bali inapaswa kuipa Moscow shindikizo zaidi ya kumaliza vita. China yenye ushawishi wa karibu na Urusi ilianzisha mpango wake binafsi wa kumaliza mzozo huo wa Urusi na Ukraini. Iliongeza juhudi za usuluhishi baada ya kumwalika waziri wa mambo ya kigeni wa Ukraini. Katika hatua nyingine, Ukraini imesema kwamba inatarajia kuanza kutumia sheria itakayoruhusu kusogeza mbele malipo ya deni la nje wakati ikikamilisha mpango wa kurejesha karibu dola bilioni 20 kwa ajili ya dhamana za kimataifa. Ukraini ilitangaza kusitisha malipo hayo ya madeni kuanzia Agosti 1 na baada ya Rais Zelensky mapema siku ya Alhamisi kutia saini sheria inayoruhusu kufanyika hivyo hadi mwezi Oktoba mosi. Na nchini Irani pale tunaambiwa kwamba Irani pamoja na washirika wanajadili kisasi cha mauaji ya Ismaili. Viongozi wa Irani wamekutana na washirika wao kutoka Palestina, Lebanoni pamoja na Iraki na Yemeni kujadili uwezekano wa kulipiza kisasi kufuatia mauaji ya kiongozi mkuu wa Hamasi Ismaili aliyekuwa ziarani mjini Teherani. Vyanzo tofauti viliambia shirika la habari la Reuters kuwa mkutano huo wa siku ya leo Alhamisi katika mji wa Teherani ulitazamiwa kuhudhuriwa na wawakilishi wa makundi ya Islamic Jihadi pamoja na Hamas kutokea Palestina, wa Houthi kutoka Yemeni, Hezbollah kutoka Lebanoni pamoja na makundi ya wanamgambo kutoka Iraki. Irani pamoja na wajumbe wa mshikamano wa mapambano watakuwa na kikao cha tathmini ya kina ili kupata njia bora zaidi na yenye ufanisi zaidi kulipiza kisasi dhidi ya utawala wa Kiyahudi. Afisa mmoja mwandamizi wa serikali ya Irani aliye karibu na mkutano huo aliambia shirika la habari la Reuters. Afisa mwingine katika serikali ya Irani amesema kiongozi mkuu wa Irani Ali Khamenei pamoja na wajumbe wa ngazi za juu wa kikosi cha walinzi wa mapinduzi walitazamiwa kuhudhuria mkutano huo. Mkuu wa majeshi wa Irani Jenerali Mohammadi amekiambia kituo cha televisheni katika serikali kuwa nchi yake inashirikiana na washirika wake kupanga jinsi watakavyolipiza kisasi mauaji ya Ismaili, huku akisisitiza kwamba utawala wa Kizayuni utajutia walichokifanya. Iran pamoja na Hamasi zinaishutumu Israeli kufanya mashambulizi yaliyomuua Ismaili masaa kadhaa baada ya kuhudhuria sherehe za Kuapishwa kwa rais mpya wa Irani Masoud Pezeshkian usiku wa kuamkia siku ya Jumatano kaskazini katika mji mkuu wa Irani, Tehrani. Hata hivyo, maafisa wa Israeli hawajatoa tamko lolote rasmi la kukubali kufanya mauaji hayo, lakini mkuu wa jeshi la anga Tomer Bar alisema siku ya Jumatano kwamba wako tayari kukabiliana na yeyote anayepanga kuwadhuru raia wa Israeli. "Tuko tayari kwa kujilinda. Mamia ya wanajeshi wa anga pamoja na maafisa wa ardhi wamewekwa kote nchini wakiwa na mifumo bora kabisa ya ulinzi, tayari kutekeleza majukumu yao, alisema Bar. Wakati hayo yakijiri, shirika la ndege la Ujerumani limelazimika kufuta safari zake kutoka Cyprus kwenda Tel Aviv kwa sababu za kiusalama. Ndege chapa A321 iliyokuwa imetua katika uwanja wa ndege wa Lancaster ikitokea Munich kuelekea Tel Aviv ilitakiwa kufuta safari yake baada ya Iran kutangaza kwamba ingelifunga anga zake kwa muda mapema leo hii. Ndege nyingine inayomilikiwa na kampuni mwenza ya Lufthansa nchini Austria nayo pia ililazimika kubadilisha safari yake na kutua mjini Sofia badala ya kutua Tel Aviv. Hata hapo kufikia jioni ya leo Alhamisi, msemaji wa Lufthansa amesema kwamba kwa sasa hakuna zuio tena la ndege kuelekea nchini Israeli. Kule Urusi tunaambiwa kwamba Urusi imebadilishana wafungwa na nchi za Magharibi. Mwandishi wa habari wa gazeti la Wall Street na wanajeshi wa zamani Paul Heller, wote raia wa Marekani, ni miongoni mwa wafungwa 26 walioachiliwa leo hii. Mwandishi wa habari katika gazeti la Wall Street Evani pamoja na mwanajeshi wa zamani Paul, wote ni raia wa Marekani, ni miongoni mwa wafungwa 26 walioachiliwa leo hii Alhamisi katika makubaliano ya kubadilishana wafungwa kati ya Urusi pamoja na nchi kadhaa za Magharibi, ofisi ya rais wa Uturuki imesema. Taarifa ya Uturuki imesema mabadilishano hayo yaliyofanywa na idara ya ujasusi ya Uturuki yalihusisha wafungwa kutoka Marekani, Ujerumani, Polandi, Slovenia, Norway, Belarus pamoja na Urusi. Katika bara letu la Afrika, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa polisi nchini Nigeria wamefyatua gesi ya machozi kuwatawanya watu ambao walikuwa wanaandamana. Polisi wa Nigeria wamefyatua mabomu ya kutoa machozi siku ya leo kuwatawanya mamia ya waandamanaji ambao wamekusanyika kupinga ongezeko la gharama za maisha katika mji mkuu wa Abuja na miji mingine mikubwa Lagos pamoja na Kano. Mamia ya waandamanaji vijana wamemiminika katika miji kadhaa ya taifa hilo kupinga mageuzi ya serikali yanayodai kwamba yamezidisha hali ya maisha kuwa mbaya zaidi. Mamlaka za nchi hiyo zimesambaza maafisa wa usalama katika juhudi za kukabiliana na aina yoyote ya ghasia. Katika jiji la kibiashara la Lagos, waandamanaji walikusanyika kuelekea katika majengo ya serikali yaliyokuwa chini ya ulinzi mkali wa polisi kabla ya kuelekea katika maeneo mawili ambayo yamepangwa kufanyika maandamano hayo. Na huko kaskazini katika mji wa pili kwa ukubwa wa Kano, waandamanaji walijaribu kuwasha moto nje ya ofisi ya gavana na polisi waliwajibu kwa kuwarushia mabomu ya kutoa machozi na kuwarudisha nyuma waandamanaji wengi. Takribani watu 1,000 waliandamana kwa amani katika eneo la Bara katika mji wa kiuchumi wa Lagos na kuimba Tinubu Ole, neno la Kiyoruba linalomaanisha mwizi. Vyombo vya habari vimeripoti kwamba mamia ya waandamanaji pia wamejitokeza katika mji wa kaskazini mashariki mwa Maiduguri katika jimbo la Bauchi pamoja na majimbo mengine kadhaa nchini kote. Anasema barabara zilikuwa zimefungwa katika sehemu fulani za nchi na baadhi ya waandamanaji waliobeba mabango au vikosi vya usalama vilivyojihami vilivyosambazwa usiku kucha baada ya siku kadhaa za uhamasishaji wa maandamano dhidi ya serikali ya Rais Bola Tinubu. Baadhi ya makundi pia yalifanya maandamano ya kumuunga mkono kiongozi huyo wa Nigeria. Biashara nyingi nazo pia zilifungwa huku kukiwa na hofu kwamba maandamano hayo yanaweza kugeuka kuwa ni vurugu kama ya mwaka wa 2020 ya kupinga ukatili wa polisi katika taifa hilo la Afrika ya Magharibi. Mmoja wa vijana aliyejitokeza amesema kwamba hawatarudi nyuma katika mapambano yao.